Afisa wa benki, hela kipato anachoingiza kwa mwezi. Benki teller anachukua shilingi ngapi? Wewe Mrisho, direct from school anachukua shilingi ngapi? Take home 600,000, take home. Hapa umetoa makata. Mama Lisho Morogoro chini ya usimamizi wa Azizi Abudi anachukua 700,000 kwa mwezi. Chambua, amechambua katika ku-add value kwa kile wanachokifanya. Sasa hivi ukienda kununua mtori Morogoro, haununui mtori kama ulikuwa unanunua miaka 5 iliyopita. Mtori umekuwa packaged, haupoi.
Wewe utafanya hayo au wewe
Ndo, yes, nimejifunza kutoka kwa Azizi Abudi, ndo nakwenda kukifanya Mvomero. Na mimi Mvomero ninachokwenda kukifanya sio hicho. Mvomero tumejikita katika kilimo. Mimi nina connection na chuo kikuu cha Sokoine SUA. Profesa Tisekwa ni jirani yangu Morogoro, alizindua utaratibu wa kusindika matunda Morogoro. Mvomero matunda yanaharibika. Nani hajaona Morogoro nyanya zilivyoharibika miaka 3 iliyopita, hasara zilizoingia. Sasa mimi nitakwenda kutengeneza connection baina ya chuo cha kikuu cha SUA na watu wa Morogoro kupitia Profesa Tisekwa. Tunakwenda kuwatufundisha watu namna gani ya usindikaji wa bidhaa zikiwa mbichi. Lakini mbali na hapo, Morogoro ndo wanaongoza Mvomero kwa kuwatoa mhogo mzuri. Mimi nimekwenda Indonesia na nilikwenda na mhogo nikampelekea balozi wetu pale. Baada ya kumpelekea balozi mhogo, akaambia mhogo umetoka wapi? Akaniambia umetoka Morogoro. Nimwambia umetoka Morogoro, Turiani, Dihombo. Dihombo ni wilaya ya Mvomero. Sasa nakwenda kutengeneza connection baina ya Indonesia, Jakarta na mji wa Morogoro, Mvomero. Namna gani watafanya interaction ya kubadilishana mazao. Sisi tukipeleka mhogo kule hatujatoa. Ukija swala la elimu pale Morogoro tuna SUA, tuna Muslim University, tuna Mzumbe. Hao wote watakwenda kutengeneza matawi yao pale Mvomero. Matawi ya nini? Ya certificate na diploma yawe kule, kama vile ambavyo wilaya ya Morogoro mjini imepata bahati hiyo, ndio nakwenda kufanya na uwezo huo nao. Nimeongea na Profesa Tisekwa, lakini nimeongea na Kamuzora ambao tumekubaliana kisomi. Nimwambia faida tutakayopata. Wakazi wa Mvomero wanalima na wanapata pesa, pesa zao wanatumia kunema watoto. Sasa tuwapelekee hizo, tuwapeleke kwenye shule. Hii ndio mbunge hai.
Okay, Mwijaku, majibu ya bosi wako baada ya wewe kumuuliza bosi wako, maana kwamba Alikiba baada ya kumuuliza ukaribu wake yeye na Jux, like kama alionekana ni mtu ambaye kama amepanic.
Hajapanic Alikiba, ndivyo alivyo maisha yake yale.
Alipanic kwa mujibu wa comment za mashabiki,
Sawa, wasema wanasema Alikiba hawezi kupanic kwa mtu kama Jux.
anamuonea wivu kwa maana kwamba sasa hivi ana maendeleo, anaenda international, ameenda anafanya vizuri Nigeria, anafanya vizuri mataifa tofauti, kwamba Alikiba like kwamba anaonekana ana wivu na Jux.
Sasa nikwambie, kama unasema Alikiba anamuona hivi, basi na mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii wanaonea wivu. Maana yake nilikuwa na Harmonize, tumepanda helicopter, tumepanda ndege ile private jet.
Private jet.
Sasa je, mimi mwenyewe naweza nikapanda private jet? Mimi na wewe tunaweza? Subutu.
Tutoe wapi hela hiyo?
Tuitoe wapi? Sasa ngoja nimalize, nakuja kwenye jibu lako basi, umeniuliza. Sasa Jux aliyoyafanya afanye mwenyewe tuone. Hayo unasema wanafanya nenda international, afanye mwenyewe tuone. Asitumie mwamvuli wa Mwambino kama anafika Tamburati.
Kwa hiyo mle Mwambino mkubwa, sio?
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino ni mjanja mjanja, anatumia hela.
Sasa umesema
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino anatumia hela, anajua kuwekeza kwenye hela. Nini Mwambino anakifanya yule Abiudi akifanye? Nini anakifanya Mwambino Abiudi akifanye? Kuimba mtaani Abiudi aimbi? Na wauliza aimbi Abiudi? Nini anakifanya Abiudi akifanye? Lazima muweke some respect kwa Alikiba.
lakini Jux mkubwa sasa hivi
Ana ukubwa upi? Wa kuoa? Upi ukubwa wake? Nionyeshe upi? Wakati tunakuja tulikuwa tuna describe ukubwa upi?
amefanya show,
Ukubwa wa ndugu yangu wewe, yani we are going with njoo na vivid, wanasema vivid examples.
anafanya vizuri hata kwenye namba.
Don't usinipe theory. Usinipe theory. Ukubwa kwenye nini? Ukubwa wa kwenda kuimba, ukubwa wa kwenda kuimba kwenye show ya Dulla Makabila pale Mbagala za KM. Utasema ni ukubwa? Ndugu yangu, lazima upanga viwango. Roja, mimi unaongea hapa ni mtangazaji, ni mwanasiasa, lakini pia ni mdau wa mziki huu unaujua. Value inapangwa kutokana na msanii anachokifanya. Msanii anachokifanya ndio tunaona value anakwenda kukifanya. Unaposema Jux mkubwa, tuweke numbers ambazo zimemfanya apige step kutoka moja sehemu nyingine kimziki, sio kimashughuli na ushirikiano. Ushirikiano ni sehemu pekee ambayo mtu inakubeba, ukiachwa mwenyewe umeanguka. Ndio maana anakwenda kwenye show kama za Dulla Makabila, Mbagala za KM. Huwezi kumuona Mwambino pale, huwezi kumuona Alikiba, huwezi kumuona Harmonize pale, wala Marioo. Sasa wewe nikuulize, Jay Melody na Jux nani anajua kuimba? Wewe niseme ni kweli. Jay Melody na Jux nani anajua kuimba? Wewe sasa unataka kuleta ushindani wa kijinga.
Chambua, amechambua katika ku-add value kwa kile wanachokifanya. Sasa hivi ukienda kununua mtori Morogoro, haununui mtori kama ulikuwa unanunua miaka 5 iliyopita. Mtori umekuwa packaged, haupoi.
Sasa
Wewe utafanya hayo au wewe unamsifia Abudi tu?
Ndo, yes, nimejifunza kutoka kwa Azizi Abudi, ndo nakwenda kukifanya Mvomero. Na mimi Mvomero ninachokwenda kukifanya sio hicho. Mvomero tumejikita katika kilimo. Mimi nina connection na chuo kikuu cha Sokoine SUA. Profesa Tisekwa ni jirani yangu Morogoro, alizindua utaratibu wa kusindika matunda Morogoro Mvomero, matunda yanaharibika. Nani hajaona Morogoro nyanya zilivyoharibika miaka 3 iliyopita, hasara zilizoingia. Sasa mimi nitakwenda kutengeneza connection baina ya chuo cha kikuu cha SUA na watu wa Morogoro kupitia Profesa Tisekwa. Tunakwenda kuwafundisha watu namna gani ya usindikaji wa bidhaa zikiwa mbichi. Lakini mbali na hapo, Morogoro ndo wanaongoza Mvomero kwa kuwatoa mhogo mzuri. Mimi nimekwenda Indonesia na nilikwenda na mhogo nikampelekea balozi wetu pale. Baada ya kumpelekea balozi mhogo, akaambia mhogo umetoka wapi? Akaniambia umetoka Morogoro. Nimwambia umetoka Morogoro, Turiani, Dihombo. Dihombo ni wilaya ya Mvomero. Sasa nakwenda kutengeneza connection baina ya Indonesia, Jakarta na mji wa Morogoro Mvomero, namna gani watafanya interaction ya kubadilishana mazao. Sisi tukipeleka mhogo kule hatujatoa. Ukija swala la elimu pale Morogoro tuna SUA, tuna Muslim University, tuna Mzumbe. Hao wote watakwenda kutengeneza matawi yao pale Mvomero. Matawi ya nini? Ya certificate na diploma yawe kule, kama vile ambavyo wilaya ya Morogoro mjini imepata bahati hiyo, ndio nakwenda kufanya na uwezo huo nao. Nimeongea na Profesa Tisekwa, lakini nimeongea na Kamuzora ambao tumekubaliana kisomi. Nimwambia faida tutakayopata. Wakazi wa Mvomero wanalima na wanapata pesa, pesa zao wanatumia kunema watoto. Sasa tuwapelekee hizo, tuwapeleke kwenye shule. Hii ndio mbunge hai.
Okay, Mwijaku, majibu ya bosi wako baada ya wewe kumuuliza bosi wako maana kwamba Alikiba baada ya kumuuliza ukaribu wake yeye na Jux, like kama alionekana ni mtu ambaye kama amepanic.
Hajapanic Alikiba, ndivyo alivyo maisha yake yale.
Alipanic kwa mujibu wa comment za mashabiki.
Sawa, wasema wanasema Alikiba hawezi kupanic kwa mtu kama Jux.
Anamuonea wivu kwa maana kwamba sasa hivi ana maendeleo, anaenda international, ameenda anafanya vizuri Nigeria, anafanya vizuri mataifa tofauti, kwamba Alikiba like kwamba anaonekana ana wivu na Jux.
Sasa nikwambie, kama unasema Alikiba anamuona hivi, basi na mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii wanaonea wivu, maana yake nilikuwa na Harmonize, tumepanda helicopter, tumepanda ndege ile private jet.
Private jet.
Sasa je, mimi mwenyewe naweza nikapanda private jet? Mimi na wewe tunaweza? Subutu.
Tutoe wapi hela hiyo?
Tuitoe wapi? Sasa ngoja nimalize, nakuja kwenye jibu lako basi, umeniuliza. Sasa Jux aliyoyafanya afanye mwenyewe tuone. Hayo unasema wanafanya nenda international, afanye mwenyewe tuone. Asitumie mwamvuli wa Mwambino kama anafika Tamburati.
Kwa hiyo Mwambino mkubwa, sio?
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino ni mjanja mjanja, anatumia hela.
Sasa umesema
Mwambino ana ukubwa gani? Mwambino anatumia hela, anajua kuwekeza kwenye hela. Nini Mwambino anakifanya yule Abiudi akifanye? Nini anakifanya Mwambino Abiudi akifanye? Kuimba mtaani Abiudi.